Sasa tunakuja kwenye mchanganuo sasa, kwamba sasa nina 300,000 na nataka nichukue hao kuku na wanipe faida. Chakula nitachukua cha shingapi, madawa ya shingapi, banda la shingapi? Sawa? Twende sawa. Tunakuja mchanganuo wa shilingi 69,500. Hapa utanunua gunia moja kwa Sanga la shilingi 20,000. Sawa? Utakuja utanunua gunia la pumba la kilo 70. Hilo gunia la kilo 20, sinakuwa na kilo 70 mheshimiwa? Ndio, na ni shilingi 20,000. Baraza kilo 25, ina maana kwenye kilo 700 mara 25 ni sawasawa 17,500 kwa shilingi 700 700, ambao utapata ni 17,500. Ina maana ukibaraza hayo mahindi yaliyovunjwa vunjwa, alafu ununue mashudu ya alizeti kilo 15. Tumeweka kilo moja shilingi 700 700, utapata ni shilingi 10,500. Kwa hiyo kilo 25 ni mfuko wa kilo 21,500 kwa kilo 25. Ina maana zile kilo 25 ulizozichanganya za mahindi yaliyobarazwa pamoja na mashudu utakuta imekosti shilingi 21,500. Sawa? Sasa tunakuja namna ya kuanza hadi kuanza kutengeneza faida. Ukijumlisha utakuwa umepata kilo 135 kwa shilingi 69,500, ambapo kila kilo moja utakuwa umenunua kwa shilingi 514, na ndio bei anayouza Mheshimiwa Sanga pale. Chakula hicho ukichanganye kwa kutumia chepe. Ukifika pale kwa Sanga, kama utaamua kununua mwenyewe ukachanganye mwenyewe, hakikisha unachanganya kwa chepe, yani yale makoreo mpaka kimechanganyikana chote. Sawa? Hakikisha usinunue pumba kavu. Hapa ameongelea masuala ya pumba kwamba uhakikishe pumba ni kavu, usi nani, kwa sababu mara nyingi kuku wetu wanakuwaga wanakufa au wanakoroma kwa sababu ya kuwa na yale mapumba yakiwa mabichi waga yanakuwaga mara nyingi na sumukuvu. Yaani yakishavunda tu baada ya siku tatu unakuta na sumukuvu. Na ukitaka kupima kwamba kuna sumukuvu, yale mapumba yale yaingize mkono wako tu. Ukiingiza mkono utakuta una joto. Kwa hiyo ukishaona dalili za hivyo inabidi uanikie zile pumba ziwe kavu na utafute vitu ambavyo vinauzwa pale kwa Sanga vya kuua ile sumukuvu. Sasa tunakuja kwamba kumbuka kuku anayetaga anakula, na hichi mara nyingi sana watu wanakuaga wanashindwa hizi formula kwamba mimi na kuku 100 naweza nikawalisha kiasi gani cha chakula. Okay. Sasa nakuja kueleza kwamba kuku mmoja na 300 nina mzani pale, tutapima, tutaangalia. Kwa hiyo kwa kuku 10 watakula kilo 1.3. Kilo 1.3 kwa siku, ambayo ni gramu 1300. Hivyo tunaweza kuona chakula chetu kitatupelekea zaidi ya kuku 100 ya zaidi ya miezi mitatu. Sawa? Toa shilingi 170,000 ambayo utanunulia hao kuku. Mchangano wake kwa kila kuku mzuri ambaye hajazeeka anayetaga utampata kwa shilingi 15,000, na jogoo mzuri utampata kwa shilingi 20,000. Ina maana jogoo moja 20,000, majike 10 150,000, jumla 170,000. Itakuwa imebaki shilingi 60,500 kwenye ile 300,000. Hii pesa iliyobaki ni kwa ajili ya kununua matirio ya bei nafuu na kutengeneza banda la kuku 10 hadi 20. Kuku hawa hawahitaji banda kubwa kwa sababu hawashindi ndani. Tumelenga kwamba tufuge kuku wa kienyeji, ina maana tunajua mchana wanajitafutia, jioni ndo wanarudi kulala. Tuache yale mazoea ya kulala na kuku ndani. Sawa? Sasa tunakuja sasa kwamba hilo banda Tutalitengeneza kwa hiyo gharama banda la ukubwa gani sasa? Kwamba tumesema banda la 60,500, tunaweza tukajenga hilo banda la kiasi gani? Tunakuja sasa mchanganuo kwamba banda tengeneza la kuhamisha la futi 4 upana, urefu 8 na kimo 4. Material utakayotumia, tumia mabati yaliyochakaa. Majumbani mara nyingi tunajuaga hata choo zikibomoka mabati tunawekaga tu pembeni huko. Hayo hayo tumia. Ukitoka hapo ununue chicken wire, wire mesh ambayo na fito na mbao za 2x2 au 4x2. Kama ni sehemu za mjini itagharimu 50,000 hadi 60,000, na vijijini au nje ambapo miti ni mingi itagharimu shilingi 25,000 hadi 35,000. Haya, jinsi ya kuwaeleza sahau kuku ili kupata kuku wengi hadi utakapo wataka kutotolesha, ambapo tray moja ni shilingi 100,000. Hapa kuku hawa 10 sasa watakupa wastani wa mayai 8 kwa siku. Tumesema tununue kuku wenye umri sawa ili watakapoanza kutaga watage kwa pamoja. Sasa tumeashumu kwamba kati ya wale 10 mitetea watage 8 na wawili wasitage. Lakini pia nitakuja kuwafundisha namna ya kuwafanya mpaka wasubiriane watage wote. Mnikumbushe hicho kitu kama atakisahau. Hapa sasa kwa hawa kuku 10 watakupa wastani wa mayai 8 kwa siku, ambapo kwa mwezi ni mayai 240. Mwingine anaweza akauliza, mbona kuku wa kienyeji wakitaga baada mayai yakifika 10 wanataka kulalia? Sawa? Nitafundisha njia ya kuwafanya wasifanye nini? Wasilalie na waendelee kutaga. Utapata wastani wa vifaranga 200. Kati ya mayai 240 twashumu wamelalia, umepata vifaranga 200. Hivyo baada ya mwezi na kushauri usitotoleshe tena hao vifaranga 200, ni wengi sana kwa kuanzia, kwa kuwa tayari tumenunua chakula cha kuku kutupelekea miezi mitatu, basi mayai utakayoendelea kuokota utayauza kwa ajili ya kupata hela ya chakula cha vifaranga. Sawa? Kwa hiyo sasa nikiwa na maana kama kuku 10 watakupa wastani wa mayai 8 kwa siku, ni mayai 240 kwa mwezi, ni wazi kwamba kuku hao watakuingizia 120,000 kwa mwezi, ambayo sasa hela hiyo itatumika kununua chakula cha kulea vifaranga, ambapo mayai ya mwezi tu yanaweza kununua chakula ambacho vifaranga 200 kula na chanjo yote. Sasa tunakuja somo lenyewe. Sawa? Nafahamu wengi hapa tushakuwa wafugaji wa kuku, lakini tulishakata tamaa ya ufugaji wa kuku. Changamoto tunazozipata ni nini? Vifo. Lakini sio vifo, ni elimu. Yaani sio vifo, ni elimu. Sawa? Cha kwanza kwenye ufugaji wa kuku, hakikisha una banda ambalo ni sahihi. Banda sahihi lisiwe linapitisha mvua, wanyama wakali, liwe na hewa ya kutosha. Sawa? Cha pili, upate chakula sahihi cha hiyo mifugo. Cha tatu, kuzingatia ratiba za chanjo. Mimi naweza nikaeleza kwa kifupi hata historia yangu. Mimi niliacha ajira nalipwa milioni 1 kwa mwezi. Sawa? Kwa nini niliacha ajira? Nilianza kufuga Sasso kama aliyosema Sanga. Kuku 250. Sawa? Target ni kuokota mayai 80 kwa siku. Hao kuku chotara wanataga kila siku. Na hata siku moja mtu asije kusema eti kwamba mimi sina soko la kuku. Kama yupo hapa anasema hana soko la kuku, aniambie na ana kuku wangapi, afu nimpe au kuku atawamaliza kwa siku ngapi.
Sawa? Nilivyoanza hao kuku nikawa naokota mayai 80 kwa siku, nikawa nauza yai moja shilingi 400. Sasa piga mayai shilingi 400 kwa mayai 80 mara mwezi ni shilingi ngapi? Nilikuwa napata 96,000. 960,000 kwa mwezi huu. Na nilikuwa nafanya kazi na Wahindi. Yaani sasa hivi tunavyoongea nina semina kama 5 ambazo zinanisubiria tena mbele. Nikaamua kusitisha. Umeshanielewa? Na tunavyoongea hivi, mwaka juzi sisi kama kikundi tumekuwa vijana wa kwanza Tanzania kwa mashindano ambayo yanaandaliwa na ubalozi wa Uholanzi, kwa kwenda kueleza kitu ukweli tunachokifanya na kipo ndani ya maandishi. Umeona? Kwa hiyo siku zote tunaweza tukakata tamaa ya ufugaji kwa kutokuwa serious na kitu tunachokifanya. Kuku wanatoa faida sana. Umeona pale nje. Uongo mheshimiwa? Sisi ukienda mradi wetu tuliowekeza pale ni sio chini ya bilioni 2. Kwa sababu ya kuku ni kutokuwa serious na ufugaji wa kuku. Wengi tunapenda kukata tamaa ya kwamba soko hamna. Mimi nikakwambia Platinum 4G wanachukua kila siku kuku 40. Royal Village wanachukua kuku 80 kila siku. Tena chumba hichi kimoja cha kule juu Royal Village. Sasa una kuku 40 unaniambia huna soko. Nikikupa hilo soko utauza siku ngapi? Unapeleka siku moja, siku ya pili ukipigiwa simu, nina msiba, subiri kidogo. Unaanza kusingizia misiba. Umeona? Ah, ngoja niulize nyumbani, nimesafiri kidogo. Niko Benjamini kuna mgonjwa. Kumbe huko hapa tunapiga story. Kwa hiyo siku zote soko la kuku hatuwezi kusema halipo. Soko lipo, sisi wenyewe ndo hatujawa serious. Yaani unafikiria kwamba mimi nianze kufanya kazi sijui kazi gani, lakini kumbe ukifuga tu kuku wana faida kubwa.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.